Kalonzo.
Baito mwase mwaide muse na mabinda onde. Leo pale kwa affordable housing tumekaa hapo na rais, tukaangaliana macho kwa macho, nikauliza ile maswali yote nina shida nikiuliza mawaziri yake, amenijibu akaniambia Thwake Dam sawa, akaniambia Ukia Omali haitajengwa nusu, itajengwa full. Akaniambia Thwake oil spillage mara moja, utaona waziri Duale hapa ndio tuweze kusuluhisha shida za watu wetu. Kwa hivyo mambo ya stadium nimemuuliza, kila kitu tumesuluhisha. Sasa nasema ni asante sana na karibu Makueni. Asanteni.
Jazia hapo ama namna gani? Haya, niko hapa pia na waziri wangu. Oya, niko kwanza na mheshimiwa, lakini mheshimiwa yeye ongea. Wacha mheshimiwa wetu Susan na
Amjambo. Mbele ni wapi? Huko. Okay. Kwa niaba ya watu wa Makueni na kwa niaba yangu, kwanza ningependa kushukuru His Excellency William Samoei Ruto na timu yake kwa vile wamekuja huko kwetu, na tunasema mimi kama mbunge wa hapa, karibuni, karibuni sana. Ya pili, nawashukuru kwa ile mradi inaendelea hapa kwetu, na kama vile senator amesema, wakati tulikuwa hapo kwa field tulitengeneza a checklist, President. Checklist yetu ya kwanza iko Thwake Dam, checklist ya pili iko Ukea Emali Road, checklist ya tatu iko na hii affordable housing na market, na hizo zote ukifanya sasa tunaweza ongea, checklist iko serious. Lakini kabla ya hayo, wait, wait. Sasa kwa sababu wacha tuongee. Wacha tuongee. Lakini kuna jambo mbili tu pia ningependa President ujue. Katika hii constituency yangu ya Makueni, mimi ndio niko na the biggest constituency with 7 wards, 3 sub-counties, 70 chiefs, 30 chiefs, 70 assistant chiefs. Last time niliongea na CS Murkomen, nikamwambia tukiangalia hii pesa ya CDF tunaona mambo ya security tuko stretched. Ningeomba rais in collaboration with the CS, see how you will support us so that administration, watu wetu wa administration wakuwe na infrastructure favorable. Ya pili, hii haijaongelewa. Hatutaki tu hardware, tunataka software also. Ukiangalia katika employment list, watu.